Kwa saa hii tu, alafu zingine tujipange, sawa sawa.
Asante representative. Welcome.
Halo,
Yes.
habari zenyu?
Salamu wa salmin.
Mimi naitwa Tere na kama bunge queen, naombea tu baba apite. Kwa hiyo tu kama sisi wananchi sote tumwombee baba, na macho yetu yote itakuwa Addis Ababa.
Kena.
Baba akishindwa, mnaelewa tu.
Yes, thank you.
Hey, asante sana.
I think yes, incoming Senator Siaya County.
Hey, feel most welcome.
Piga la
Ati nini?
ndio huyu. MC, they have been seeing him kwa TikTok.
Ati senator.
Yeah.
Leo ako hapa live. Welcome, Oria.
Incoming Senator Siaya County. Huyo atatoa Oburu. Oburu Odinga ataenda home.
Wacha tu niongee hapa.
Asante sana.
Asante sana kwa majina ni Oria Tibim, coming Senator 2027 Siaya County. Na mimi niliomba Raila Amolo Odinga aniachane nipambane na Oburu. So mimi ningependa kusema hivi. Mimi kama Oria hapa Jacaranda hapa sikuwa naweza kubali mtu aongelee Raila vibaya. Lakini kuna venye tulikosana na Raila Amolo Odinga. Raila sahi ako Addis Ababa. Mimi kama Oria Tibim sahi nimetoka kuswali. Unajua Mungu ya Waislamu ni Mungu akali sana. Naomba Raila Amolo Odinga, alhamdulillah takrama sumatu.
We nyamaza, mtumishi ndiye anaongea.
So maombi yangu ni maombi kali sana, na ninataka kuambia wanabunge, unaona kukua Mjaluo ni project kubwa sana. Na mimi nilitoka asubuhi na mapema, mimi nishawaipigia tu Raila kura mara moja tu 2022. Lakini Mjaluo kutoka kupigia kura inakuanga shida kubwa sana. Lakini nilitoka nikapigia Raila Amolo Odinga, sijui nini ilifanyika yeye na Ruto, sijui. Lakini Raila Amolo Odinga, naamini Raila Amolo Odinga alishinda Ruto 100%. Lakini Ruto akafanya ile kitu. Ruto ni mtu hatari sana kuiba. So ningependa kuambia William Samoei Ruto ya kwamba make sure Raila Amolo Odinga amepata hii AUC. Na asipopata musirudi na Raila hapa Kenya. Mubaki huko Addis Ababa. Kwa sababu hapa Kenya ni majenzi wanataka kurule. Sasa hii mimi nimeamua Siaya County wanataka nikuwe senator, na miaka yangu pia naona imefika kukuwa senator. I have every qualification to be a senator. Na ukiwa hapo kwa tent, naona watu wakubwa kubwa. Usiogope mtu yeyote. Ukiamua kusimama, toka chini usimame. Naomba Mungu sana ndugu yangu Moshi 1 hour anaenda kusimama Karen Ward. Na sisi kama wanabunge, Omoshi 1 hour, Omoshi 1 hour kuja.
Hey.
Omoshi 1 hour, Omoshi 1 hour anaenda kusimama Karen Ward. Na hapa kwa bunge sisi sio mafailure. Kama tunaweza ambia Ruto kitu nasikie. Omoshi 1 hour anaenda kutingiza pale Karen, mimi natingiza Siaya County. Thank you very much, Oria Tibim.
La Jacaranda,
Oh
Yes.
feel most welcome.
yeah.
Asante sana Songa.
Ken Songa, Ken, just come kwa dais juu.
Oh yeah.
Alafu any speaker mwenye atakuja hapa tafadhali just use this. Protocol yenye iko ni lazima ukae hapo kwa sababu unaona kuna coverage. Yes, na kuna watu huko nyuma waoni. Ken Songa Songa, it's your time. 2 minutes.
Sawa, asante sana. Asante sana kwa majina, mimi ni Kennedy Songa Songa. Omula ni Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgudhu location. Na mimi ni member la bunge la Jacaranda na mimi ndio opposition leader ya hii bunge. Mimi peke yangu ndiye nasema ukweli, wale wengine wanaogopa, but mimi nasema ukweli. Mimi kwanza Gunda Gunda, naona wageni wako hapa, lakini tuko kwa safari na MCA almost 1 hour to be. Na Okanga pia yuko hapa, lakini amenipigia simu amesema yeye pia bado anang'ang'ana huko, unajua yeye pia enda kwa debe. But mimi pia nisema, umejua hata kama watu wanasimama wote, hata kama kwa boma, kama watu wote wameenda ng'ambo, lakini kuna mmoja anabaki anachunga mama. Kweli ama si kweli? Mimi nitabaki hapa kuchunga mama, but mimi ndiye wanasema niende nisimama, but mimi bado napenda mama sana. Nitabaki hapa kuchunga wanabunge. But mimi naweza sema Mr. President na Mr. Speaker, sawa na compete na time. Kitu ilifanyika mbaya ni moja tu, na lazima nifikirie kama kijana mdogo, atumii pombe hata sigara, sijui ni nini, but unipee tu masikio yako na niseme ni ukweli. Mr. Speaker, saa hii leo ni date 14, kusema tu kweli, Mtu wa Jacaranda moja tu hivi angekuwa next time. Kama Raila Amolo Odinga anajua anaenda kuwin kesho, kama atakula kiapo next month, nataka nione watu wa Jacaranda kama ni wachache ni wangapi? Kwani kwenda Addis Ababa ni pesa ngapi? Ni pesa kidogo kidogo tu.
Thank you, Ken. Thank you, Ken. Thank you, Ken.
Namaliza ndugu yangu. Ni pesa kidogo Mr. Speaker, tutaorganize na president. Kama ni kusanya pesa, tusanye pesa. Within one week tunaweza sanya 80,000. Hapa ni kidogo tu, alafu tumefika. Mandugu zanguni tupigane, lakini mimi nasema hiyo kura yako uko naye ikifika 2027 ukienda kwa debe tafuta Babu Ongili.
It's okay, Ken.
Sakaja wale hakuna mahali wanaenda na hii kitu. Mimi nasema uliona, congratulations to Mr. Babu.
Ken, Ken, thank you, Ken. Thank you, Ken.
Presented here. Feel most welcome 7 hours.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina wanajua ni 7 hours. Mimi ni engineer kama taifa. Mimi nataka kusema, nataka kuambia baba kwa heri, na namwambia baba kwa heri, kila heri, namwambia washindi na katika jina la Yesu baba ameshinda. Na nyinyi tumebaki, nibaki tupigie baba kura kwa sababu hii ni wakati wa maombi. Sasa si wakati wa siasa, hii ni wakati wa kuimbia baba kwa heri na kile nitakie kila njema. Asante sana.
Nice one. Thank you very
Jana ilikuwa ni kuombea Raila Odinga ashinde na first round. At least Kenya ni nchi ya kubreak ma record. Wakimbiaji wanakimbiaga tunavunja record. Jana ilikuwa ni kuombea Raila Odinga tuvunje record. Lakini leo tunamuombea tu ashinde, na ashinde kwa njia yenye sisi wa Kenya pia tutakuwa tunafurahia. Hiyo ni kusema tunaomba apate 40 votes out of sijui ni 49. Akipata 40 sisi tutakuwa tunasema tuko sawa. Akipata 38 atakuwa ameshinda, lakini tutakuwa tumeona hajashinda venye tulikuwa tunataka. Tunamwombea, tunamwishia all the best, na mali yako amewakilisha nchi yetu. Sisi kama Wakenya tuko na yeye hapo. Pili, sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda, 100%, 100% kila mtu anamuombea Raila Odinga akuwe chairman wa AU.
What's up, y'all?
Kwa sababu Raila Odinga akiwa chairman wa AU, nikimalizia tu na kwa brief, kwa sababu hiyo wakati mwingine pengine tutakosa nafasi ya kuongea, tunasema Raila Odinga akikuwa chairman wa AU, kwanza Afrika ikiwa yote, kuna step ingine tutakuwa tumesonga. Ni hayo tu.
Asante sana.
Okay, thank you very much, Kim.
Asante sana Kim.
So.
Central represented, asante sana.
Aya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Kwa wageni, langu jina ni mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya wa nne, mjukuu wa Mama Ngina, kijana wa Margaret Kenyatta, mbunge wa Embakasi Central mwaka 2027. Mimi sishindwi na mimi siibiwi. Kama ni ujanja ya kuiba, sisi ndio system ya majenzi. So niko tayari kung'ang'ana na Mejja Donk kwa debe mwaka 2027. Nataka kuambia Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga Tinga, baba ya Afrika, ya kwamba kuna kitabu kimoja kwa Biblia, Isaya 6 mstari wake mdogo, ambaye inasema hivi: wakaitana kila moja na mwenzake wakisema, utukufu, mtukufu, mtukufu ni Bwana wa majeshi, duniani yote imejaa utukufu wako. Ni ishara tosha kwamba hata nasi pia siku ya leo tarehe 14 mwaka 2025 tuko hapa Bunge la Mwananchi headquarter Jacaranda, tukisanyana kwa sababu ushindi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukiamini ya kwamba Mungu atampa neema na atakuwa mshindi wa bara ya Afrika ili Afrika tusonge mbele. Wanabunge, nikimalizia kwamba Afrika tuko na rasilimali, na Afrika sisi ndio omba omba, na Afrika sisi ndio maskini. So tunaamini kwamba Mheshimiwa Okego ni akichaguliwa kama chairman ama mwenyekiti wa barani Afrika, ya kwamba Afrika tutapiga hatua nyingine ya maendeleo na muundo msingi.
Kwa sababu tunaamini ya kwamba Raila Odinga ameishi kila mara akipigania umoja, usawa na rasilimali ya Afrika. So mimi nataka kuambia
Asante sana mjukuu wa bunduki, asante sana. Asante sana, time is over. Time is over, tafadhali tusikuwe MC John. Power.
Ambassador power, Ambassador home.
Power. Ho.
Wananchi wa Jacaranda, tunaenda kugombea AU seat mara ya kwanza, mara ya pili. Mara ya kwanza tulinyang'anywa, lakini mara ya pili tuko na Agwambo Thiring'inyi.
Tinga.
Ninawaambia hivi, ukiangalia huku hadi huku utapata hawa ni vijana wadogo wadogo, ambassador, including yourself. That shows that Raila Amolo Odinga amesimama na vijana wadogo. It is an indicator that Raila Amolo Odinga hii kongamano haijakuwa organized na wazee. Hii kongamano imekuwa organized na vijana wadogo kama wewe, kumaanisha Raila Amolo Odinga amesimama na vijana viongozi. Na sisi kama vijana viongozi, usilete nyokonyoko hapa, we will discipline you perpendicularly. Sa kama saizi ambayo tunapiga magoti zetu chini tukiwish Raila Amolo Odinga all the best kupitia maombi ya Mwenyezi Mungu. So ambassador, finally kimaliza na wewe. Thank you so much for joining us in this bunge. I believe maybe it could be your first time, but let it not be the first and the last. We are welcoming you in some other events that will keep on unfolding in this bunge, because you being here, it will be a plus for this bunge in the next or in the upcoming days.
Asante.
So wish you the best, and as you live here, I know you are close to Raila Amolo Odinga. Umekuja leo ukatuona, na tunajua baba atatoka na keki AU seat. Akikuja na hiyo keki, ambassador, tunakutuma. Na hii tunakutuma kutoka kwa hii bunge. Usikule peke yako,
Asante, asante.
ama usikule na wale wakora ambao hawajakupatia platform ya kuombea baba. Kuna bunge mingi hizi Kenya, lakini we kama ambassador umechagua bunge la Jacaranda isimame na hii maombi. Na kwa sababu umechagua hii bunge isimame na hii maombi, hiyo keki ikikuja, ukuje tuikate hapa one on one, mundu kumundu, tukate hapa tena tukiomba, tukipigia Mungu asante.
Asante, asante, asante.
So umeleta Mungu hapa tena, ukuje tupige magoti hapa, tupigie Mungu asante na hiyo maombi yetu.
Asante Obiero.
Asante sana.
Asanteni sana.
Oh yeah.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number one. Mimi ni mwanasiasa mkabila. Na najua watu wengi wanipendi. Na hata Yesu hakupendwa kwao. Kama angekuwa amependwa kwao, angesulubishwa Western. Umejua Waluhya ndio wadanganyaga na hao ndio waliua Yesu wetu. Si kuna mahali inaitwa msalaba. Huko ndio si walimsulubisha Yesu. Kwa hivyo kama Yesu angekuwa amependwa na kila mtu, my friend, Yesu angekufa kwa dhambi yetu. Kwa hiyo mimi pia nakubali kufa kwa dhambi ya Wakenya. Point number one. Mimi nikisimama hapa, mimi ni diehard wa Raila Amolo Odinga. Na juu Raila Amolo Odinga alituambia akipenda sisi tumependa tume. Kwa hivyo sasa Ruto nani, Raila amependa Ruto na amependa Sakaja, mimi ni nani nipinge? Mimi hata kama ni kura napiga tu, niulize baba baadaye, baba kwa nini uliniambia nipige? Lakini sina kitu yoyote ya kuuliza baba before nipige, napiga kwanza. Point number one.
Tafadhali Nywele Sauce, be brief, be brief due to time, be brief.
Point number one.
Be brief.
Okay, sawa, wacha niwache siasa. Oh, nataka kumalizia nikisema hivi, ningewapigia siasa mungecheka hapa nyinyi wote, lakini wacha niwache siasa. Point number one, wageni wetu wenye wako hapa. Oh, mimi ndio nimesimamia Bunge FC. Tuko na team hapa ambayo inaitwa Bunge FC. Ni team ambayo iliformiwa last year, tukaregister kwa county, nini, sub county league, tukapiga matimu zote za hapa Nairobi, tukaqualify kucheza county league, tukaingia kwa county league. Juzi tumecheza game ya kwanza, tumepiga huyo mtu 8-0. Kwa hivyo kesho tuko na game, tunaenda Buruburu. Hatuna fare ya kutupeleka huko na tuko na vijana hapa, na sasa hivi tumeona wageni. Na umejua ile siku yenye wageni wameingia kwa nyumba yenu, Hiyo siku unafurahianga lazima ukule nyama, si ni kweli? Hata kama mtapewa ile nyama fresh, lazima wageni wakule, lakini ile nyama mabakio lazima mfanye nini? Mpewe. Lakini mimi nilikuwa naomba tu Mr. Ogonda ni ndugu yetu na ni mheshimiwa mwenye amesimama huko kwa wadosi. Kwa hivyo mimi ningeomba Mr. Ogonda communicate na wageni wako mkienda, hadi make sure Bunge FC kesho imekunywa maji. Asanteni.
Asante sana, asante sana, asante.